Uchache, napenda nizungumzie njia 7 za matumizi chanya ya mitandao ya kijamii. Kwanza, uhuru wa kujieleza. Wajinga wengi hujulikana pale wanapojieleza. Wajinga wengi hujulikana pale wanapofanya nini? Wanapojieleza. Hata hapa wakati mnatoa self introduction, ilikuwa ni rahisi sana kugundua mtu gani ni mjinga katika jambo fulani. Ili kuwasaidia hao wajinga, inabidi kuwaruhusu waseme, ndipo tubaini ujinga wao na kuutafutia tiba. Kuzuia au kudhibiti uhuru wa kujieleza ni kuuwekea mbolea ujinga wao. Na ujinga tumesema ni adui wa taifa letu. Naelewa hoja za wanasiasa na watawala wengi katika eneo hili kuwa uhuru una nini? Una mipaka. Kimsingi uhuru ukiuwekea mipaka inayoonekana unakuwa si uhuru tena, bali ni utumwa mstaarabu. Au hauitwi uhuru tena, unaitwa uhuru wenye mipaka, sio uhuru kamili. Tunaweza tusipende sana maoni yangu haya, lakini ujinga si tusi, na kila mtu ni mjinga kwa jambo asilofanya nini, asilolijua. Wanaosisitiza mipaka katika uhuru wa kujieleza, wanaosisitiza mipaka katika uhuru wa kujieleza ni wajinga katika dhana nzima ya uhuru. Kama mimi nilivyo mjinga wa kutoelewa wanaogopa nini. Matumizi chanya ya mitandao ya kijamii ni uwanja wa kubadilishana ujinga. Kupitia mitandao ya kijamii kunatokea biashara ya kubadilishana ujinga, exchange of ignorance. Asiyeenda katika uwanja huo anabaki na ujinga wa aina moja kwa muda mrefu. Piga picha ya gulio ambao wajinga wengi wanakuja, kila mtu anakuja na ujinga wake ili aondokane na ujinga aliyokuwa nao apate ujinga mwingine, kwa sababu ni mzigo kubaki na ujinga wa aina moja. Hata ukikaa kwenye kitanda chenye kunguni huwezi kubaki upande mmoja, si unajigeuza kusudi na kunguni wengine wapate. Kwa hiyo matumizi ya mitandao unabadilika kuwa uwanja wa kubadilishana nini? Ujinga. Kwa hiyo asienda uwanjani hapo anabaki na ujinga wa aina moja kwa muda mrefu. Katika uwanja huu hakuna anayemiliki ukweli wote, bali wote ni wamiliki wa ujinga na wanaenda kuuza ujinga wao ili wanunue ujinga mpya. Kuna aina za ujinga ukizipata kwenye ubongo zinageuka kuwa kinga ya kudumu dhidi ya maadui wengine wa hatari. Mchakato huu unaitwa global learning au cross learning. Hivi sasa watu hatari kuliko magaidi ni wale wanaodhani wanamiliki ukweli na kudhani wao ndio kipimo halisi cha uzalendo, usahihi, uadilifu na mamlaka ya mwisho. Hawa ni watu hatari kuliko hata magaidi. Yaani mtu anayefikiri yeye anachokijua ndicho watu wote wafanye nini? Wakubaliane naye. Ni mitandao ya kijamii tu inayoweza kuiepusha dunia na watu hatari wa kizazi hiki na kizazi kijacho. Mitandao ya kijamii ni muungano usio na hati za muungano. Tunakumbuka lile sakata la Articles of the Union, eh? Sasa hii mitandao ya kijamii ni union without articles of the union. Kundi hili linaficha utambulisho wake na kubaki na ujinga wao. Dawa ya ujinga si kuufunga jela, sio kuuteka, sio kuutesa, wala kuukemea au kuutungia sheria. Dawa ya ujinga ni kuelimisha, kwa sababu kinyume chake unaweza kufunga watu wajinga lakini usiweze kufunga ujinga wao.
Idadi ya kutisha tena ya watu wenye madaraka wanaodhani ujinga wao unamalizwa, ujinga unamalizwa kwa vifungo, au wanaodhani ukipata madaraka umepata chanjo ya kutopata ujinga. Hata hivyo, kuna watu si wajinga, lakini pia sio werevu. Hawa nao dawa yao si kuwapuuza, ni kuwaelimisha kupitia shule isiyokuwa na kuta za madarasa wala haina kengele hii shule, bali kupitia matumizi chanya ya mitandao ya kijamii. Utetezi na udhibiti. Matumizi chanya ya mitandao ya kijamii ni nyenzo nzuri ya utetezi katika jamii. Wasioliona hili ni wale wanaodhani kwa nafasi zao hawahitaji kutetewa. Lakini pia mitandao ya kijamii ina nguvu ya udhibiti wa matumizi mabaya ya madaraka na madhambi mengine katika jamii. Taifa letu chini ya serikali yetu pendwa ya awamu ya 5 imetangaza vita kali dhidi ya ufisadi, rushwa na wizi wa rasilimali za taifa. Ili kushinda vita hii, serikali inahitaji msaada wa makomando wazoefu katika vita hii. Makomando hao wazoefu wa vita hii ni mitandao ya kijamii, vyombo huru vya habari, asasi za kiraia, taasisi zisizo za kiserikali, vyama vya upinzani, bunge huru na katiba nzuri. Kuwapunguzia uhuru makomando hawa niliowataja au kugombana nao badala ya kugombana na ufisadi, kulifahamu hilo somo kwa undani juu ya utandawazi, ni rahisi sana kujiingiza katika ugomvi usiokwisha. Maria alizungumzia hapa mwanzoni habari ya watu ambao wanataka kudhibiti, lakini wanataka kudhibiti kitu kisichothibitika, kitu ambacho ni vigumu sana kukidhibiti. Kwa hiyo wanajiingiza katika ugomvi usiokwisha. Nachelea kusema hata uchaguzi wa mada yenyewe ya kutumia neno chanya ni kiashiria kwamba tayari kuna ugomvi unaoendelea. Ukishasikia wanakuambia zungumzia juu ya matumizi chanya, ni ishara kwamba kuna ugomvi unafanya nini? Unaoendelea. Tishio kubwa linaloendeleza ugomvi usiokwisha linatokana na mambo makuu mawili ambayo ningependa niyataje. Jambo la kwanza linatokana na ujinga juu ya dhana nzima ya mawasiliano kwa njia ya mitandao, na pili ni kumomonyoka kwa madaraka na nguvu ya ushawishi kutoka kwa waliozoea kuwa nayo kwenda kwa wasiozoea kuwa na madaraka hayo. Ningependa nisisitize hilo pia. Kuna watu ambao walifikiri wao waliumbwa kuwa na madaraka ya kushawishi wenzao. Sasa mitandao imewanyang'anya yale madaraka kuyapeleka kwa wale ambao walidhaniwa hawana nini? Hawana madaraka na nguvu ya ushawishi. Sasa kuna mmoja anang'ang'ania yasiondoke, lakini hawezi kuyazuia, lazima yafanye nini? Yaondoke.